Alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, leo tutaelezea mambo muhimu sana ndugu zangu. Na darasa hili kama utalisikiliza mwanzo mpaka mwisho, utajikuta wewe sasa umeondoka na mtazamo mwingine kabisa wa kuwafahamu watu na kuwajua ndugu zangu. Nataka leo tuelezee namna ya viganja vya mikono. Mtu ujijue, lakini pia uwajue na wengine. Viganja vya mikono. Ndugu zangu, kila mtu anakuwa na viganja viwili, mkono wa kulia na kushoto. Viganja vya mikono vinaweza kufafanua tabia ya mtu, namna ya kumwendea, namna ya kushirikiana naye ukimtazama. Na ikiwa mtu sasa ni mtabibu, kwa kuangalia kiganja cha mtu, atakapokupa tu mkono utajua hata dhamira yake, utajua hata malazi, shida ambayo inamsumbua kwa kupitia kiganja cha mikono tu ambacho atakuwa amekupatia au umekiangalia. Ndugu zangu, kama inavyofahamika kuwa viganja vya mikono ndio ambavyo vinaosha uso, viganja vya mikono ambavyo unatumia kupigia mswaki, kula, kuandika, kuoga, kushona. Kila kitu kinatumia viganja vya mikono katika mambo ya haramu, ya halali, kuswali. Mwenye kuchukua udhu anachukua kwa viganja, mwenye kwenda kufanya mapenzi, viganja vinatumika kwa namna mbalimbali ndugu zangu. Sasa viganja ndio kiumbe pekee ambacho kinaweza kikamtambulisha mtu, au kiungo pekee ambacho kinaweza kikamtambulisha mtu hata kama atakuwa amejificha kwa namna gani, pasi na kuchungulia nyota wala chochote. Na ndio maana siku zote unaweza kuwa na akili kubwa lakini ukawa mfano mlemavu wa mikono, utashindwa kutafuta riziki vizuri. Ndugu zangu, wengi sisi katika jamii zetu tunatafuta riziki kwa kupitia viganja vya mikono, kufanya kazi na kuwajibika. Sasa mfano naanza kufafanua moja kwa moja, na nitataja aina ya viganja nane. Aina ya viganja nane, kila kiganja hichi basi maana yake hichi, kiganja hichi maana yake ni hichi na kadhalika. Kiganja ni muunganiko wa vipande vidogo vidogo vilivyopo au vya mifupa. Idadi yake vipo 10. Vipo 10 lakini na vipande vidogo vinne. Kiganja ndicho kinachotengeneza taswira na umbo la mkono wa mtu. Lakini kulingana na elimu ya kusoma viganja na elimu za kitabibu, kuna ukweli kuwa kiganja kinatofautiana na kingine, na kila kiganja kina tafsiri sahihi kutokana na taswira yake vile ambavyo kinavyoonekana. Kwa mfano, ukikutana na mtu ana kiganja kidogo sana, kiganja kidogo, hata kama ana mwili mkubwa au yeye ni mtu mzima, ukakuta ana kiganja kidogo, hiyo huwa inaashiria mtu huyu ni mtu mwenye akili nyembamba sana. Usimpe majukumu makubwa utapoteza. Na anapenda kugombania vitu vidogo vidogo, huwa anashangaa na kushtuka sana. Na siku zote huwa anaweka maslahi yake mbele daima, na wala sio mtu anayeheshimika popote pale. Hii pia ni katika kusoma kiganja cha mtu. Lakini pia nimesema kiganja kidogo sana. Haya, ukimpata mtu ana kiganja kidogo lakini si kidogo sana. Kiganja kidogo huwa ukimpata mtu ana aina hii, basi mtu huu huwa ni aina ya nitakuwa sijakosea kama nikimuita mvivu. Popote unapokutana naye hukuelezea mipango mikubwa mikubwa sana, lakini hauoni hata siku moja ikitekelezwa au ikifanyiwa juhudi. Ni hodari sana kuelezea kwa saizi na mpango, mwaka huu ikifika nilime, nikisha lima nifanye hivi na hivi na hivi. Yani anakuwa anapenda kuelezea, lakini wala afanye juhudi kupambania ndoto zake. Watu hawa si kweli kwamba huongopa au wanakuwa waongo, basi bali ni waoga wa maisha, tena maisha yao yote. Na wanapenda kubishana hata katika mambo ya kijinga, na wanaweza sana kuwavutia watu, na wana akili sana.
ya kuwadanganya watu ila wanashindwa kutunza kumbukumbu za uongo wao, na hivyo hugundulika mara kwa mara. Na mara nyingi sio waaminifu, ni watu wenye bidii sana na washindani wazuri, lakini huwa hawana mafanikio katika maisha. Ukimpata mtu ana kiganja cha kawaida, si kidogo sana wala si kidogo wala si kikubwa, mara nyingi mtu kama huyu kiganja kama hichi anakuwa ni mtu ambaye mwenye busara za wazi, wanajua namna ya kuishi na watu na wanajihusisha sana na vitendo vya kijamii, na maisha yao ni kweli tupu. Hupata heshima zao, stahili zao. Hutaabishwa sana na maisha, lakini la kutia moyo ni kwamba wanafanikiwa sana katika maisha, afya zao ni bora daima, na sio waumini wa manini, sio waumini wa mahospitalini, manake hawaumuumi. Ni wepesi sana kujua jamii na mazingira yanasemaje, na hivyo wao wafanyeje kwa wakati huo. Ukimpata mtu ana kiganja kirefu, hawa ndio watu wanaoitwa waheshimiwa mbele ya jamii na popote. Sio watu wenye furaha, sio watu wenye furaha, japo sio watu wenye wasiwasi kihivyo. Wapo kivitendo zaidi katika mambo yao. Wanatumia akili zaidi na ahadi zao zinakuwa za kweli daima. Ni wepesi wa kubaini tatizo na utatuzi, huku wakiwa kimbilio la wasiojiweza. Hawa ni watu kiganja kirefu. Lakini tuzungumzie watu aina ya tano, kiganja kirefu sana. Nampata mtu ana kiganja kirefu sana. Watu hawa hawana shughuli yoyote katika jamii. Sio watu wa kuwategemea kwa lolote. Ni watu wenye majivuno, wanatembea kwa mikogo, huku akili zao zikiongozwa na ndoto za utajiri ambazo hazitumiki. Japo ni watu wenye vitisho, lakini wakikumbwa na matatizo madogo tu wanaathirika sana. Wana vitisho, wanakuwa ni watu ambao wanaweza akakuchimba biti hapa akakutisha, lakini akipata tatizo dogo tu au tatizo la hela ndogo tu wanadhalilika. Lakini kwa kuwa si watu wanaoyamudu maisha, kila kitu ni kwa ndugu zao, na mara nyingi ndugu zao au marafiki zao ndio wanawajibika. Hivyo ukiwa na rafiki kama huyu, tarajia kuwajibika wakati wowote. Lakini ukimpata mtu ana kiganja halisi, akisomeki kirefu, akisomeki chembamba, akisomeki. Kiganja halisi siku zote kinakuwa ni kiganja ambacho kizito, kimekamata, kimebeba vidole, ambavyo vidole vinafanana kwa urefu. Mara nyingi watu wenye kiganja kama hiki ni waungwana sana na huwa hawapendi maneno maneno ya kijinga. Nyumba zao hazipungui chakula, malazi na mavazi. Familia zao ni watu wa kula na kunywa. Hawa kwa bahati mbaya hawataabishwi na kitu gharama wala bei. Yaani wao kitu akitaka kununua ni atanunua, haijalishi kiwe milioni, hataki discount. Yaani kwenda kusema nipunguzie, yeye hataki, yeye atalipa. Lakini pia hawajui thamani ya maisha. Hawa kazi zao sio za maana sana, hivyo usiwauzi kwa kuwa wanaongoza kwa kesi za jinai. Kila wanapopandwa na hasira huwa hawawezi kudhibiti, wanachukua maamuzi magumu. Kwa mtu kama huyu, kwa hata wao wanaga cha kupoteza. Kwa hiyo kukuua au ni shida, hana cha kupoteza. Kwa hata unapobishana na mtu, angalia kiganja chake kikoje, sio unakurupuka tu. Lakini kiganja mraba kipana hivi. Watu wenye kiganja mraba ni watu muhimu katika jamii. Viganja vyao vina umbo sawasawa, urefu mpana, huku vikijiridhisha au vikijidhihirisha wazi kuwa vina mifupa imara. Viganja hivi havijakakamaa kama viganja halisi. Watu wenye viganja vya hivi ni watu genius. Na ni watu ambao husaidia sana jamii na pengine huwa viongozi wa jamii zao. Hawa ni watu maalum na utawaona wakihubiri mafundisho ya Mungu, kutabiri, kugundua, kuokoa, kuvunja rekodi ambavyo na kadhalika. Kitu malipo na kuidharau pesa hata ingekuwa kubwa kiasi gani kwao ni kawaida.
Yaani yeye anaweza akaacha kazi ya bilioni akaenda kufanya kazi ya 20,000. Kwake yeye si shida. Nenda naye tu vizuri. Kiganja cha mwisho, kiganja kazi tunakiita. Hawa ni wale watu ambao wakikulamba kibao lazima uzimie. Kiganja kigumu automatically. Lakini cha ajabu, utakubaliana na mimi kwamba watu hawa sio wakorofi. Mungu aliwaumba ili wawe msaada kwa wengine, maana hujisikia raha wakisifiwa kuwa walizuia tukio kubwa. Yaani wao hao utasikia juu pale ndege imedondoka kaenda kuokoa, juu kitu fulani gari lilidondoka yeye ndo kaenda kafanya shughuli za mtaani, mfereji unasumbua sumbua, yeye ndo ameenda ameuziba pale. Sijui kuna mwizi anasumbua sana mtaani, yeye ndo kamtafuta. Kuna chatu inaua mifugo, yeye ndo kaitafuta kaiua. Yaani yeye mkimsifia vile kichwa kinakuwa kikubwa hata msipompa hela. Lakini hawapendi kuona wanyonge wakionewa. Mungu aliwajalia kufanikiwa sana katika maisha yao. Manake huwajalia kufanikiwa lakini kwa baadaye, yani anafanya matukio na baadaye anakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa zaidi na zaidi. Na